Yeah.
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 Azma Mponda, karibu sana.
Nimefurahi sana.
Welcome, welcome, welcome to 10 over 10. First of all, Maze, we have to say shout out to, I always confuse how to say it, Gilad, who said that you have a song with him, and he said he really wanted to be here, but he has another gig pale, so pia yeye anatafuta pesa.
Yeah. Ni kweli.
Uzuri ametuambia atatugawia.
Ndio.
So hiyo pesa akishapeana 10%, mimi nitakula 5%, wewe unaweza kula 15, hiyo ingine apeleke home.
Ndio.
Si ndio? All right, so tell us a little bit about yourself. So umehamia Kenya ama bado uko Tanzania?
Bado niko Dar es Salaam, bado niko Tanzania, but Kenya imekuwa ni nyumbani kwa sababu hii ni East Africa. Tunapozungumzia East Africa tunazungumzia Tanzania, Kenya, Uganda na hizo Rwanda. So niko nyumbani. Naona niko nyumbani kabisa na nafurahi kuja Kenya mara kwa mara. Yeah.
Na kwa wale ambao pengine hawajui story yako na vile ulianza muziki vipi, how did you get attracted to?
Mi nilianza mziki sana wakati niko shuleni. Nilikuwa inspired na kaka mkubwa anaitwa Professor J, na kuna mwingine anaitwa Sugu.
Aha, hapo vipi?
Ile ngoma ya kwanza kabisa Garagasha ambayo nimefanya naye ndio anaitwa Sugu.
Aha.
Yule sasa hivi ni MP wa sehemu ambayo mimi natoka. Mimi natoka Mbeya, southern part of Tanzania.
Aha.
So nimefanya kazi na MP wangu, nimefanya kazi na Hizo Business, alikuwepo Coke Studio mwaka huu. Pia nimefanya kazi na Abela.
Aha. Yeah, yes.
Yeah.
Aha.
So apart from that, mimi nimetokea mbali kidogo. Nimetoka kwenye kundi la hip hop Tanzania inaitwa Tamaduni Music. Ilikuwa na wasanii wa hip hop kama 40 hivi.
Tamaduni Music.
Na nikiwa Tamaduni Music nilirelease album ilikuwa inaitwa Love Stories. Ilikuwa na nyimbo 18 zote za mapenzi. Na ndio hapo Watanzania wakanipachika jina la King of Love Stories. So hiyo ni kwa ufupi kwenye kuhusiana na music yangu. Yeah.
Pachika. Wale kupachika jina. Very good. So ulianza vipi, like after of course you started the music ukaendelea, but what challenges uliface hapo katikati?
Challenges ni nyingi sana ambazo nimezipata kwenye mziki wangu. Kwanza nimefanya mziki katika mazingira ambayo familia yangu mimi hawapendi. Baba yangu ni daktari, mama yangu ni mwalimu. Kwa hiyo hawakupenda kabisa niwe kwenye mambo ya mziki. So nikajikuta baada ya kumaliza form 6 nikatoroka nyumbani kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam.
Ngoja, ngoja kidogo.
Yeah.
Baada ya kumaliza form 6.
Form 6. Yeah, so nikaanza mziki nikiwa nimetoroka nyumbani, na nakumbuka kuna competition wakati niko nimemaliza, nimekaa mwaka mzima bila kuingia college. So kuna competition ikatokea kuandika kuhusiana na anti-corruption. So nikaandika wimbo wa anti-corruption, nikashinda kuwa mshindi wa pili, wakanipa Tanzanian shillings milioni 2 za Tanzania. So from there baada ya kupewa ile pesa nikaamua kujoin chuo. So nikaanza kujilipia mwenyewe ada ya chuo. Second year chuo nikagombea uongozi, nikawa prime minister chuoni kwetu.
Ehe.
So from there nikiwa chuoni ndo nikaanza sana career yangu ya mziki kuanza kufanya. Kwa hiyo nikaanza kufanya recording kabla ya kujoin Tamaduni Music, na baada ya kurelease album ya Love Stories nikatoka Tamaduni Music nikaja Kenya. Kufika Kenya nilikapata ugonjwa nikaumwa, kwa mara ya kwanza nimekuja Kenya nilipata TB.
Pole sana. Pole sana.
So niliplani kwamba nikija huku nikae one month, lakini nikajikuta na spend mwaka mzima Kenya. So nikawa Mkenya, na nikirudi Tanzania wao wanajua mimi ni Mkenya kwa sababu nimekuwa na ile accent ya Kikenya pia. Yeah.
Sasa ukiwa pale Tanzania na pia hapa Kenya, unapata kwamba hapa Kenya tunacheza wimbo zenyu sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Yeah. But Tanzania sijui kama iko that's the same situation, because it seems like huko I think you have a rule, is it 90% local music?
Hapana.
Rule ya radio station ni gani?
Kwa Tanzania wanacheza miziki ya Kenya sana.
Oh, okay.
Lakini miziki ambayo kwa ujumla si Tanzania tu, East Africa, miziki ambayo naona inapewa airplay kubwa sana ni miziki ya West. Miziki yetu ya East inakuwa inaachwa.
Ya Nigeria.
Lakini pia tunasapotiwa kwa Tanzania, wanasapotiwa Kenya, na ukiangalia mimi hata mwanzo pia nimesema waliokuwa wameniinspire ni wakina Professor J. Lakini pia ukiangalia kuna wakina kaka mkubwa wa Kenya wameniinspire kama wakina Kolo, tuendelee ama tusiendelee?
Yeah.
Tuendelee ama tusi. So hivyo ni watu wengi sana walikuwa na airplay kubwa Tanzania. So kuna watu ambao wanapewa airplay kubwa pia.
Good God. So ungesema style yako ni gani?
Yeah.
Ungesema bado unaimba bongo ama do you want to appeal more to the Kenyan market ama what is your style?
Mimi niko in between. Kwanza I'm a hip hop artist. A hip hop artist can be a rapper.
Okay.
So sasa hizi ambacho nakifanya kwenye Astaravaste Garagasha, hiyo ni rap. So a hip hop artist can be a rapper, but a rapper cannot be a hip hop artist. So mimi ni hip hop artist ambaye nimekuja kuwa rapper pia. So I'm a rapper.
You're a rapper.
Yeah.
That's what it is. He's a rapper. That's what it is. Na pia hip hop artists cannot, that's a tweetable one. So if you go to hashtag 10Over10, Neo, hashtag 10Over10, tweet it. A hip hop artist can, but a rapper.
Can be a rapper. Cannot be a hip hop artist.
So that's exactly what that is.
Yeah.
Now, you have a song with Gilad.
Yes.
How did that combination, how did that meeting happen? I know Gilad is a free-spirited being, but hiyo collab ilifanyika vipi?
Yeah. Kwanza kabisa Gilad, he's like, now I do respect him sana. Ni baraka kufanya naye kazi. Mara ya kwanza nimefika Kenya nikawa naangalia TV, it was Citizen. So naangalia Citizen nikaona mzungu anaimba Kiswahili. It was amazing. Mzungu anaimba unajua. Nikasema wow, nikamtafuta, nikasema ngoja mpaka nimpate huyu mtu. Nikampata kwa kutumia connection ya my brother. I have a producer ambaye ni Mkenya, anamfanyaga kazi yangu, anaitwa Ibrahim Alfizo. So akanipeleka mpaka kwa Gilad, nikaongea naye. Wakati namwambia nataka tufanye kazi, akaniambia wewe ndio umeimba Astaravaste. So nikasema yeah. Akaniambia kama ni wewe hamna shaka tutafanya kazi. So ndio hapo tukaanza kufanya Shubiriga, tukaanza kuirekodi Tanzania na mdogo wangu anaitwa Kita, ndio producer wangu pia. Ikaja kufanyiwa mastering na mixing Kenya na Ibrahim Alfizo, na video nikafanya tena Kenya. Yeah, so Shubiliga.
Inaitwa Shubiliga.
Yeah.
Shubiliga inamaanisha nini?
Shubiliga manake vumilia. Kwanza kabisa hapo nataka nikwambie kitu kimoja.
Bas.
Tangu nilipotoka Kenya niliamua kubadilika. Nikasema naomba ni change mziki wangu uwe tofauti.
Okay.
Na utofauti wake nilianza kuanzia naming ya majina. Umeona wimbo wa kwanza kabisa nilioingia nao unaitwa Garagasha. Garagasha manake chakaza, umeona?
Chakaza, ngoja ume explain a hard word with a hard word.
So
Garagasha ni chakaza.
chakaza.
Chakaza ni kufanya nini?
Chakaza, aha. Chakaza is like, kwa mfano mimi nikiwa na competition na wewe, na compete na wewe na wewe na wewe, afu nikawashinda wote, na maana nimewachakaza, nimewagaragasha.
Umewachakaza. Kaza. Chakaza.
So from there nikaja na word nyingine tena ambayo ndio Astaravaste.
Ehe.
Astaravaste manake I'm in love. Nimesikia tu wote mnapenda kwamba I'm in love with the beautiful Kenyan girls whatever. So ikawa Astaravaste manake I'm in love.
Sasa mfano katika sentensi.
Yeah.
Tumia hiyo astaravaste katika sentensi
Ya Kiswahili, ya Kiingereza?
ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Ehe.
Huyu mtoto nimemwastaravaste sana.
Astaravaste sana. Na walisema shughulika ni shubiliga ni vumilia.
Shubiliga. Shubiliga manake vumilia. Yeah.
Aha. So was this a personal story ama just ku inspire watu?
Hizo ni words zangu ambazo nazitengeneza mwenyewe na nazipa meaning. Na kwa Tanzania nimekuwa successful kwa sababu zinatumika sana mtaani. So niliona nilipoanza na Astaravaste nikaona imeenda, nikaja Garagasha naona watu wanaipokea, so ikawa ni idea yangu. Na yani imekuwa ni kitu kikubwa. Ndio.
All right, now the final thing pia ni kwamba watu wakitaka kufuata kwenye social media wanaweza kupata vipi, na pia project zako are coming up.
Yeah, kwenye social media unaweza nipata kwa Instagram kama Azma Mponda, Twitter Azma Mponda, Facebook Azma Mponda, YouTube Azma Mponda Tanzania. Ukisahau ukiingia tu YouTube ukisearch Astaravaste zitakuletea nyimbo zangu zote. Umeona? So those are my yeah.
Your handles. And part of your Are your future plans in terms of music? Kuna mpango gani huu mwaka 2018?
2018 kwanza nataka sana East Africa tuonekane. So nimekuja Kenya, imagine nimekaa like 10 days. Nimefanya collaboration kubwa tatu na wasanii wakubwa. Nikiwaambia mnitajie list ya wasanii wakubwa watatu wa Kenya, ndo hao ambao nimefanya nao collaboration. So it's something fire, fire. Alafu sasa mbaya zaidi unajua ni nini? Bado maneno nimekuja nimeleta maneno yangu yale yale. Kwa hiyo mtegemee sijui neno litakuwaje.
Astaravaste.
Kuna Wakikuyu ndani?
Kuna Kikuyu.
Kuna Wakikuyu ndani? Unajua maana ya omorata? Unajua maana ya omorata? Stay tuned. Subirini kidogo.
We shughulika. Shughulika wewe. All right, so we're going to ask for us to be a little bit quiet because we want to do something very special. I want you to be part of this tribute. So here's what we're going to do. This week, we lost somebody in the music industry from Uganda, one of our a great artists in Uganda, Mowzey Radio of Radio and Weasel, and he's been on 10 over 10. So we first of all want to watch this tribute that we put together as the 10 over 10 team, and then after that we'll come back.